Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Nyumbani, kile kitu ambacho kitamlaki mara ya kwanza atakitoa kama kafara. Aliporudi alilakiwa na nani? Yule msichana akamhurumia au alimtoa kafara? Alimtoa. Aha. Na mimi leo nikisema naenda kwenye mkutano Kenya, nitakaporudi nyumbani Rwanda, kitu ambacho nitakutana nacho nitakitoa kama kafara. Alafu hapo nikutane na kijana wangu au msichana, na hiyo siku nimchinje kama kafara. Nitakuwa nimeenda kulingana na Biblia. Mtanipa karipio kanisani kwamba nimeua. Mbona kwa Biblia na ilifanyika, iliwahi kufanyika? Kwa nini mimi nisiifanye?
Wewe utakuwa umerudi nyuma katika yale ambayo yamekwisha. Yesu kafara ile.
Ni kusema kihistoria nitakuwa nimerudi wapi? Huko nyuma kuliko kwenda.
Kwa Ismail. Kwa Ishmael.
Aha. Naweza kuwa nimetumia vibaya Biblia. Si ndio Kariuki?
Ndio hivyo.
Itakuwa imeandikwa lakini nimeitumia visivyo. Hata hivi vitabu ambavyo tumeachiwa vimeandikwa kupitia Roho wa Mungu, ni vizuri tujue kuvitumia kwa njia ipasayo. Somo letu litajengwa kwenye mafungu kama manne. Amos sura 3 fungu la 7, na nitaomba Benja atusaidie kusoma ili nikomboe muda, maana natarajia kutumia muda ambao hautakuwa mrefu sana.
Amosi 3:7
3:7 inasemaje?
inasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakuna jambo ambalo Mungu atatenda bila kuwafunulia manabii wake, wajoli wake. Kwa hivyo mambo ambayo Mungu alitarajia aliwafunulia wakina Daniel, wakina Yeremia, wakina Ezekiel, wakina Yohana na dada White akiwemo, kuwafunulia mambo yatakayokuja, na yale ndiyo yakaitwa kwamba ni unabii. Mungu hawezi kufanya chochote bila kuwafunulia watu wake, na ndiyo kwa maana tunasisitizwa kujifunza sana unabii, nikiwakumbusha ya kwamba moja wapo wa yale ambayo wana matengenezo, wana reform, ni kwamba kanisa la SDA siku hizi mambo ya unabii wameweka wapi? Chini. Wameweka kando. Mambo ya kufundisha kuhesabiwa haki kwa imani ambayo ndiyo moyo wa ujumbe ikawekwa kando. Mambo ya kiasi, kufundisha mambo ya kiasi ikawekwa kando, lakini ikiwemo hili la unabii. Naomba pia ndugu atusomee kitabu cha Mambo ya Nyakati, Chronicles
Wa kwanza wa pili.
ya pili 20:20. Tusomewe hapo tusikie neno linasemaje.
20:20.
20:20 nasemaje?
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Akasemaje? Aha.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waamini Mungu na waamini nini?
Manabii wake.
Manabii. Kwa sababu manabii hawaneni mambo yao wenyewe, bali wananena maneno yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo kama wanataka kuishi vizuri, kama wanataka maisha mazuri, kama wanataka kuwa na amani, wamwamini Mungu na waamini manabii aliyowatuma. Watu wote waliosikiliza manabii hata wakati wa Wayahudi, ndio hao watu walifanikiwa, Wakakubaliwa na Mungu na watapata uzima wa milele. Lakini waliofanya mioyo yao kuwa migumu, hawa walipata shida, na Yesu akija watafufuliwa katika ufufuo wa pili wasipate uzima wa milele. Mafungu mengine mawili hebu tuyapate katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12:17. Tusomewe hapo, alafu tutaingia Ufunuo 19 fungu la 10. Hayo masomo mafungu maine, somo letu linalala hapo. Hapo wanatuonyesha hiyo roho ya unabii. Sio kwamba inaanza leo, kwa sababu tumeona Jehoshafati, Amos anasema hakuna kitu ambacho Mungu atakifanya bila kufunulia manabii wake na wajoli wake. Jehoshafati anasema muamini Mungu na uamini manabii aliyowatuma.
12:17.
17 inasemaje?
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Shetani anapigana na yule mwanamke, lakini hasa hasa uzao wake uliobaki, waliosalia, ambao wana mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Ya kwanza, wazishikao amri za Mungu. Pili, wakiwa na ushuhuda wa Yesu. Hebu soma 19:10, watuambie ushuhuda wa Yesu ni nini? Unajua watu wengi wanajua ushuhuda wa Yesu ni kwenda mbele ya kanisa wanasema mimi nilipokea wokovu tarehe 5 mwezi wa 10, anatoa ule ushuhuda, watu wanasema si ni ushuhuda wa Yesu, vile Yesu alimpokea. Lakini hebu tuulize Biblia, kuwa na ushuhuda wa Yesu ni kuwa na nini? Ni kujua hiyo historia vile alizaliwa na mahali alizaliwa na tarehe? Hamna. Sio ushuhuda wako vile uliokoka. Unajua wanatudanganya wameokoka. Huwezi kuokoka kabla mwisho wa dahari haujafika. Sisi tungali vitani. Lakini tujue hii ushuhuda wa Yesu ni nini?
Mstari wa ngapi?
Wa 10.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Mama, uliniambia unaitwa Susan. Hapa umesikia nini? Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ni roho ya unabii.
Ni roho ya nini? Ya unabii.
Rudia hiyo fungu tuliamini.
Ufunuo 19:10. Yesu wakati alikuwa ametumwa na Baba, naye akatuma malaika, malaika akaenda kwa Yohana. Yohana alipomuona akataka kumsujudu, kupiga magoti mbele zake. Malaika akamwambia, hapana, simama, mimi ni mjoli wako na ndugu zako. Mungu ndiye upigie magoti yeye mwenyewe. Na akasema ya kwamba ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Ya unabii. Ile roho ya kutoa unabii ambao unatoka kwa Mungu. Kanisa la mwisho, wale ambao shetani atawinda, wale ambao na wakasirikia, si wale wanaocheza, si wanaoabudu, si wanaofanya nini, wanaosaidia duniani, wapo wengi, lakini ni wale wenye kuwa na amri 10 za Mungu, pia wakiwa na roho ya nini? Ya unabii, ambayo ndiyo ushuhuda wa Yesu. Roho ya unabii kama Waadventista na wale waliojua hiyo imani siku hizi, mara nyingi hivi vitabu ambavyo tumesema kwamba ni vitabu vya Ellen White alivyoviandika, mara nyingi watu husema kwamba vyote vinaitwa roho ya unabii, au sivyo? Hivi vyote ambavyo tunavisoma vimeandikwa na yeye, watu husema kwamba vyote ni roho ya unabii, lakini sivyo. Vinagawanyika. Yaani swali letu la kwanza litauliza vitabu hivi vina sehemu ngapi? Swali la pili, vilianza kuandikwa lini?
Zaidi shuhuda zilianza kuandikwa lini? Lakini hebu nisome wenye kuwa na kitabu cha Testimonies ya 5 ukurasa nilio nao ni wa French, lakini Kiingereza nao watatafuta kidogo. Ni kuanzia 654. Somo linaanzia hapo.
Testimony ya tano.
Testimonies ya 5 ukurasa wa 654, lakini peji yenyewe tutakuja kuipata, labda Seba atatusaidia kuona haya maneno yanaandikwa wapi. Niliyo nayo ya French ni ukurasa wa 341. Naomba mutege masikio sasa. Anasema les ouvrages de l'esprit de prophétie et de témoignage devraient se trouver dans chaque famille d'observateurs du sabbat. Vitabu vya roho ya unabii na vitabu vya testimonies vya shuhuda vinapaswa kuwa katika familia ya kila mshika sabato. Mama, hapa mnanifuata? Anasema vitabu vya roho ya unabii na vitabu vya nini? Vya shuhuda, testimonies, vinatakiwa kuwa katika nyumba ya kila mshika sabato. Hapa ina maana kwamba vimekuwa sehemu ngapi? Mbili. Mwandishi ni mmoja, vimetoka kwa Mungu mmoja, lakini viko sehemu ngapi? Tutakuja kupata hata sehemu ya tatu. Lakini hapa ameandika ya kwamba
Ulisema ni 694 juste.
hadi 691 ni karibu nonante, hapo ndipo ukielekea mwisho. Sijue kama, lakini hapa tuko pamoja. Hapa tuko katika swali linauliza
Kiingereza ni 668.
668.
Waangalie hapo.
Hebu Seba angalie. Lakini swali ambalo tuko nalo, ili ujue kuvitumia vizuri, lazima ujue vina sehemu ngapi. Hapa wanatuonyesha sehemu ngapi? Mbili. Maana anasema vitabu vya roho ya unabii na vitabu vya shuhuda vinapaswa kuwa katika familia ya kila mshika sabato. Nos frères devraient être instruits de leur valeur et être encouragés à les lire. Ndugu wanapaswa kufundishwa maana ya hivyo vitabu na viwazunguke ili wavisome. Cela n'a pas été une mesure sage que de livrer à un prix dérisoire d'en emplacer qu'un exemplaire par l'église. Hapa anaendelea kuzungumza maneno mengi kwamba watu hawakuviweka katika bei nzuri inayoweza kuruhusu kila mshika sabato awe na hivyo vitabu. Chini wamefafanua wakasema, hapa watu hutumia roho ya unabii wakitaka kusema vitabu vya Dada White vyote, lakini hapa wanaonyesha pambano kuu, mababu na manabii. Hapa wanasema PK Prophète Roi. Hapa wanasema kitabu Act of Apostles. Ni vitabu ambavyo roho ya unabii ni vitabu vya karibia 8. Ni kusema mababu na manabii, wafalme na manabii, Desire of Ages, kitabu cha Christ Object Lessons, kitabu cha Act of Apostles tumekizungumzia, kitabu cha Hapa hatujafikia.
Ni 681, paragrafu ya pili. 81, paragrafu ya
681. Hapa naanza ni vitaji. Kitabu cha mababu, wazee na manabii kinaanzia mwanzo kinaenda mpaka kinafikia kwa David, kikifafanua Biblia kuanzia Suleiman kufikia Malaki inakuwa PK. Tunakuwa na kitabu cha Pambano Kuu ambacho kinaelezea historia tangu uumbaji mpaka kufika mbinguni, kinaelezea hapo katikati. Tunakuwa na kitabu cha Desire of Ages pamoja na Christ Object Lessons ambavyo kinafafanua Injili nne. Hivyo vitabu Ukiongezea kitabu cha Act of Apostles, Mount of Blessing na kitabu cha Step to Christ. Hivyo vitabu ni vitabu ambavyo vinaelezea watu ili wajue Biblia. Hata ukiingia humo ndani, tuache hii cover. Ukiingia ndani huwezi kukuta jina inaandikwa SDA. Ni injili ambayo ilikuwa imepewa watu duniani ili wapate nuru ya kuelewa Biblia vizuri. Hivyo ndivyo vinaitwa roho ya unabii. Vitabu vingine vinavyobaki vinaitwa testimonies, ni vitabu vinaitwa shuhuda. Vimeandikwa hapa, tutapata page. Vilianza kuandikwa mwaka 1855 wakati maandiko yalionyesha kwamba Roho wa Mungu anaanza kuliondokea kanisa, wakati uregevu na Ulaodikia umeingia. Kile wanaita ushuhuda ni nini? Ni kushuhudia huyu, wewe umechelewa. Na kweli tulifika kwenye mkutano tumechelewa au tulikuja kwa wakati unaofaa? Tulichelewa.
Tulichelewa.
Na ili umuonyeshe kwamba amechelewa, lazima utoe ushuhuda. Useme makambi ya Bungoma yalikuwa yamepangwa watu wafike hapa tarehe ngapi?
Tarehe 7,
Tarehe 7. Wewe umefika tarehe ngapi?
8 usiku.
8 usiku. Sasa kuanzia 8 usiku na wakati imeanza, masaa unayoonyesha, ile inaitwa shuhuda, ni kushuhudia, kuonyesha anguko la kanisa, vile walitakiwa kufanya na vile wanafanya. Hizi zilikuwa zinalenga Waadventista wenyewe. Zilianza kuandikwa mwaka 1855. Naomba uisome, soma hiyo dondoo kuja hapa karibu.
Hiyo dondoo inaitwa hivi kwa haraka tu, ni volume ya kwanza, wanasema ni T1. Wanasema by 1855, page ya tano wanasema by 1855, the year of issuance of the first testimony pamphlets, there were about a score of preachers of the Sabbath and Advent message.
Nilikuwa tunataka kuprove kwamba mwaka wa 1855 ndipo shuhuda ya kwanza ilifanya nini? Iliandikwa na ikapendwa. Iliandikwa kwanza itumiwe kanisa la Battle Creek. Ikaanza huo mwaka, ikaenda ikiandikwa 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 hadi wakati wa kifo cha Dada White. Pia hivi vitabu nilisema kwamba tukisoma hapa wametuonyesha kwamba ni aina mbili. Kuna roho ya unabii na kuna vile vitabu vya shuhuda. Lakini kuna aina ya tatu. Aina ya tatu iko namna gani? Ni hizi compilation. Ni waandishi ambao wanaandika topic fulani. Kama wanataka kuandika, wanakusanya maandishi ambayo yanazungumzia familia zetu. Sasa kitabu wanakiita Adventist Home. Sasa watakuwa wanachukua maandishi yenye kuwa kwa roho ya unabii wanaweka hapa, wanachukua mengine ya shuhuda wanaweka humu. Sasa inakuwa mchanganyiko wa roho ya unabii na nini na shuhuda. Hivyo vitabu vipo Christian Service. Dada yetu alikuwa amesema Last Day Event inayo inachangamana hizo zote. Ukienda Ministry of Healing, vitabu kama hivyo, unakuta vitabu vingi vilivyoandikwa na vinavyozidi kuandikwa, wanachukua katika roho ya unabii, wanachukua hata katika shuhuda, labda ikilenga vijana, ikilenga wahubiri, ikilenga mavazi, kwa sababu Dada White alizungumzia mengi katika hivyo vitabu vya sehemu mbili. Sasa siku hizi tuna vitabu vingi ambavyo Vinafanya nini? Vinakusanya hayo mawili. Kwa hivyo ndio maana tunasema vitabu vyake viko sehemu tatu. Kuna roho ya unabii inayojitegemea, kuna shuhuda inayojitegemea, na kuna vitabu vinavyochanganya haya mawili, shuhuda na nini? Na roho ya unabii. Nani wameelewa mpaka hapa? Hiki kipengele tukihame wamekwisha kukielewa. Muweke mikono juu nione. Wachache wengine, ili limeeleweka. Sasa utumiaji mzuri wa hivi vitabu zaidi, tutaangazia shuhuda, testimonies, jinsi ya kuzitumia, na hatutazitumia jinsi tunavyotaka sisi, lakini tutauliza Dada White aliandika tuzitumie kwa njia gani? Unajua mtego unaweza kuwa hivi, labda nikiona shuhuda mahali inanilenga sana, nasema hii imeshapitwa na wakati bwana. Kwa sababu labda inaingilia nini maisha yangu. Lakini nabii alijua kwamba labda wakati mwingine wengine watachanganyikiwa, sababu siku hizi kuna shida sana. Labda nitawapa mfano nikisoma, kwa sababu labda niwaulize wakina nani wameshasomewa maneno yanayosema ya kwamba ukiita kanisa la SDA kwamba ni Babeli, hujatumwa na Mungu, kwa sababu zote ambazo unaweza kuonyesha. Mweke mkono juu waliosomewa maneno hayo. Hey, karibu sisi wote. Yameandikwa au hayajaandikwa?
Yameandikwa.
Sasa kama hujui kutumia hizi shuhuda, si utachanganyikiwa? Sasa dawa ipo. Nabii tumesoma ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kufunulia manabii. Alitufunulia hata jinsi ya kutumia hivyo vitabu vya shuhuda. Hebu tusome kitabu cha Selected Messages. Kiingereza ni 65, French ni hapana, 65 ni French, Kiingereza ni 58. Volume 1. Selected Messages Volume 1 page 58. Kifaransa 65. Anasema comment utiliser le témoignage. Shuhuda zinapaswa kutumiwa namna gani? Haya ni mambo ambayo hata mtoto mdogo aweza kuelewa. Shuhuda zipo na zilitoka kwa Mungu, lakini jinsi ya kuzitumia, tuzitumieje? Tenir compte de temps et de lieu, kujali muda na pahali. Ndio maana kila maandiko ya testimonies inaishia kukuonyesha mwaka kwamba iliandikwa mwaka huu. Sasa anatuambia tunapozitumia tujali nini? Tujali wakati ziliandikwa wakati gani? Hiyo ni kwanza, na zilikuwa zinalenga mahali gani? Rien ne doit être ignoré. Hakuna kitu cha kudharauliwa au cha kutupiliwa. Rien ne doit être rejeté. Hakuna cha kutupilia mbali kwa vile vilivyo katika ushuhuda. Toutefois, il convient de tenir des temps et de lieux. Lakini wakati wote ujali muda, viliandikwa muda gani na mahali. Hii inaweza kukusaidia na inaweza kumaliza mambo mengi sana. Naomba Sam, kama here. Naomba unisomee maneno haya. Wanaoandika waandike Testimonies Volume 9 206 9T ukurasa wa 206. Hebu soma hapa. Soma hiyo Kiingereza na uifafanue.
Let the colored believers be provided with need. Hebu waumini ambao ni waumini kweli waweze
Colored ni wa Ni weusi wale wa rangi.
Colored believers.
209.
Na sita.
Let the colored believers be provided with need. Hebu waumini wenye rangi, waliopakwa rangi waweze kutokea wakiwa wasafi.
Hapo hivi hapo mmetafsiri waliopakwa rangi.
Ni waumini wa rangi.
Walio na rangi nyeusi
Hiyo rangi ni weusi sasa.
ni weusi, colored ni kama ile wako printed.
Kwa sababu endelea kusoma itaeleweka hapo chini.
Tastefully houses of worship ni nyumba ambazo zina ladha ya kuabudu. Let them be shown that this is done not to exclude them from worshiping with white people. Hebu hii isiwe ya kuwatenganisha na wale watu ambao ni waabudu
White, yeah.
weupe ama wazungu.
Wazungu. But in order.
Because they are black, but in order that the progress of the truth may be advanced. Ni kwa sababu eti wao ni weusi, lakini utaratibu uwe kwamba ukweli uweze kuendelea.
Paragraph 3, anzia hapo juu.
In regard to white and colored people worshiping in the same building, kufuatia wazungu na weusi watu waabudu
Na weusi kuabudia jengo moja.
katika sehemu moja, this cannot be followed as a general custom with profit to either party, especially in the South. Hii haitakiwi kufuatia ugeneral ama ujumla, tabia ya ujumla ili kwamba iweze kuwa na faida, labda ni mtu binafsi hata kwa sehemu za upande ule wa mashariki. The best thing will be to provide the colored. Jambo lile nzuri ni kutokea kwa wale weusi ama kutokea kwa weusi na who accept the truth, wale ambao wanapokea ukweli, with places of worship of their own, kwa sehemu za ibada kwa watu binafsi,
Yaani wawe na sehemu yao ya kuabudu, ya kuabudia.
ya binafsi, in which they can carry on their services, ambapo wanaweza kufanyia huduma zao by themselves, kwa wao wenyewe. This is particular necessary in the South in order that the work for the white people may be carried on without serious hindrance. Ni kwamba hii kazi maalum inahitajika, inafanyika upande wa mashariki ili kazi ya watu weupe iendeshwe kwa umakini bila jambo lolote la kukwaza.
Nataka mawazo yarudi hapa. Tumesoma haya kwa nini? Hii inaandikwa kwa testimonies. Na kwa sababu ya madharau ya wazungu na kudharauliwa kwa weusi ambao walienda huko kama watumwa, kwa sababu ya vita ambayo ilikuwa huko Amerika, Dada White akashauri kwamba wazungu wawe na hekalu lao na weusi wafanye nini? Wawe na yao. Kusudi hiyo hayo mawazo ya dharau na nini na vita ni kama dawa ingefanyika. Hii imeandikwa, wanaokuwa na hicho kitabu waangalie mwaka. Sasa leo ukisema imeandikwa kwamba wazungu na weusi waabudie sehemu tofauti, je, itakuwa imekuwa tumetumia ushuhuda vizuri au hatujaitumia vizuri?
Ni imeandikwa mu 1895, 1895.
Mwaka gani? 1895.
Na leo tuko katika mwaka wa 2020 na ngapi na nne. Anamwambia mimi nina maandiko hapa kwamba wazungu waabudie sehemu yao na weusi waabudie sehemu yao. Kwa nini mmevunja utaratibu, wazungu na weusi mnachanganyika? Analeta hii dondoo, wanaweza kuikubali? Leo haiwezi kukubalika. Lakini si kwamba ni kusema hapa anatuambia kwamba tunaposoma testimonies wanasema tuzingatie mwaka au muda na mahali ilikuwa kuwaje. Huyu ni mwanafunzi wamemzungumzia pale. Kwanza alikuwa anataka kuacha shule, anasema mwisho umefanya nini? Umekuja. Alikuwa anasema mlango wa rehema umefanya nini? Umefungwa, na sio kweli. Alikuwa ametafuta hata nabii ambaye ni kama talipress Mama White, naye alete ujumbe wake. Na alikuwa anasema kanisa la SDA limekuwa Babeli kabla halijaandika church manual. Na tuliona ya kwamba baadhi ya vitu vinavyofanya kanisa likengeuke kuna kuacha ukweli wa Biblia, wanaleta kanuni. Kanuni ilikuwa bado kuandikwa. Wanaojua vizuri iliandikwa mwaka gani?
1915.
1932. Na hapa huyu kijana anasimama 1893 anaanza kuzungumza mambo ambayo muda wake haujafanya nini? Haujafika. Hawajajiunga na makanisa yaliyopotea, hawajaandika kanuni za kanisa. Sasa unaona ya kwamba Dada White haikuwa na ukweli wa kumwambia kwamba ujumbe alio nao hautoke kwa nani? Kwa Mungu. Anambia kanisa lina udhaifu lakini sio Babeli. Sio kama ndugu yangu ananifuata. Sasa itakuwaje wakati kanisa limevuka mipaka likafanya hayo yote, likasajiliwa, likajiunga na makanisa yaliyokengeuka, wakaandika church manual. Sasa ndio mnaleta hili dondoo mwaka wa 2024. Hapa wanasema haiwezi kumacha, haiwezi kukutana. Lazima shuhuda tuzitumie wakati wake na tulenge muda. Labda niwape mfano ambao unaweza kuwasaidia kidogo. Mboni, njoo hapa. Nataka nitoe mfano kwa huyu ndugu. Tutoe mfano kwamba amekuwa mgonjwa akapelekwa hospitali, na wakati mtu amekuwa katika hali mahututi wanamshughulikia. Unajua kuna fununu ambazo huwa zinakuja, hasa habari inakuja inasema Mboni amekufa. Kumbe Richard ameenda kumtembelea akakuta kweli ni mgonjwa mahututi hospitali, lakini pumzi bado anayo. Richard anakanusha, anasema nyinyi mnasema uongo. Mboni ndiyo ni mgonjwa yuko hospitali, lakini angali hai. Baada ya miaka 10, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ataishi bila kufa. Tunaisoma kwenye Zaburi 89:48 inasema hakuna mwanadamu ambaye ataishi bila kufanya nini? Bila kufa. Sasa ifike baada ya miaka 10 Mboni aage afe. Mama Lydia alete habari, inakuwa habari ya ngapi? Ya pili. Anasema Mboni, jamani, Mboni amekufa. Pole sana kaka yetu amekufa. Alafu mimi nisimame niseme hapana, Richard alisema kama hajafanya nini, hajakufa. Mimi nasimama na ushuhuda wa nani? Wa Richard. Ili hali Mama Lydia yeye ameona wakitengeneza jeneza. Nenda ukakae. Sasa utaenda na ushuhuda wa nani? Wale wa mama hivi tuko pamoja? Sijui kama hapa tuko pamoja. Huu mfano mmeushika vizuri. Huyu ana ukweli na yule ana nini? Ana ukweli. Lakini mimi ambayo naishi ule wakati Habari inakuja, nitachukua ule unaomaliza miaka 10 au nitachukua wa sasa?
Kwa sasa
Naona hamfuati vizuri.
Kama amekufa kweli.
Kama amekufa kweli, kuona amekufa kabisa, lakini nasimama na ushuhuda wa Richard. Nasema Richard alituhakikishia kwamba Boni angali hai, ili hali yule amemuona. Ndivyo ilivyo kweli. Katika msafara wa kanisa la SDA vile lilianza, maandiko yanatuonyesha ya kwamba walizaliwa katika kanisa la Philadelphia ambalo lilikuwa na joto, walikuwa na upendo, walikuwa na kujitolea, walikuwa wanasoma maandiko. Lakini wakati wa Adventista ulianza, ukaanza katika hali ya nini? Ya uvuguvugu. Kwanza walipoanza kabisa, walianza vizuri miaka kama 9, kwa sababu uvuguvugu hata hapa kwenu kuna uvuguvugu mara ngapi? Mara mbili. Labda nitauliza ndugu yangu hapa makanika. Kuna uvuguvugu mara mbili. Wakati unachemsha maji ukiweka kwenye jiko, inaanza ikiwa uvuguvugu, baadaye inafanya nini?
Inakuwa moto.
Inachemka. Na wakati unaitoa kwenye jiko ukiweka chini, inatoka kuwa moto, inakuwa nini?
Inarudi kuwa vuguvugu.
Uvuguvugu, ndio inaelekea nini? Kuwa baridi. Sasa Waadventista wana uvuguvugu wa aina gani? Ni kutoka baridi kwenda moto, ni kutoka moto kwenda baridi?
Kutoka moto kwenda baridi.
Aha.
Kutoka moto kwenda baridi.
Kumbe ule moto ambao ulikuwa umechemka vizuri ni Philadelphia.
Ndio hiyo.
Sasa wakati walianza walikuwa na juhudi na moto, lakini ambayo si kama ya Philadelphia.
Moto.
Ikaenda ikafanya nini? Ikapungua pungua. Mwaka wa kwanza inapungua, ya pili ikapungua, ya tatu ikapungua, ya nne, kufika mwaka wa 9.
Mambo imeharibika.
Hebu nisome hilo lenyewe nitalisoma mahali walianzia. Ni Testimonies, hii yangu ya French ni 18 volume 1, lakini hebu niwaambie ya Kiingereza ni volume 1 page 120. Anasema wakati 120, Testimonies volume 1. Wakati nilikuwa Battery Creek tarehe 5 mwezi wa 5 1855 nilipata maono, nikaona kwamba watumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla wamekosa imani. Wamekosa nini? Ils étaient trop facilement découragés. Walikuwa wanakata tamaa sana. Trop prêts à douter de Dieu. Wakaanza kuwa na mashaka kwa Mungu. Trop enclins à croire que leur vie était difficile. Wakaanza kufikiria kwamba maisha yao yamekuwa magumu sana. Et que Dieu les avait oubliés, ya kwamba Mungu amewasahau. Anasema ni watu anaonyeshwa njozi zinazohusiana na, amesema les serviteurs de Dieu bien que l'église, watumishi wa Mungu na kanisa walikosa imani, wakawa na mashaka kwa Mungu, wakaona maisha yao yamekuwa magumu na kwamba Mungu amefanya nini? Amewaacha. Hapa ndipo swala la mishahara lilianza. Mungu ametuacha na sisi tuache kazi yake. Historia inaonyesha ya kwamba walianza kuwabembeleza na dola 5 kwa wiki ili wabembeleze watendakazi waendelee na nini? Na kazi. Ile roho ya kujitolea ikawa imeondoka. Kusoma chapter inayofuata ndo baadaye Mungu akamuonyesha ya kwamba Roho wa Mungu amelihama nini? Kanisa. Testimonies zikaanza kuandikwa. Sasa ule uregevu uliendelea mpaka walipochagua kiongozi kama president wa General Conference. Kafika wakati wakapewa nuru ya afya, wengine wengi wakaikataa kabisa, baadhi wakaikubali. Hapo ndipo mlikuwa vuguvugu la kutafuta waandike church manual. Ellen G. White akawaambia, mkiandika hii italeta shida, itabana kule kujitolea uhuru wa kuhubiri Injili, sababu italeta mipaka, alafu italeta mambo ya formalism.
Itaje kwa Ni kama mazoea lakini ambayo yamegeuka kama sheria baridi. Unajua ya kwamba labda nitoe mfano fulani. Maana nimekulia katika hili kanisa sana. Walikuwa wanatuletea mafundisho ya lesson. Lesson hata kama ni tamu kiasi gani, watu wameanza kuchangia, watu wameanza, ujuzi umepanda, lakini filimbi inalia kwamba dakika zimefanya nini?
Imeisha.
Zimeisha. Nauliza mwenzangu, ameniambia kwamba amekuwa mzee wa kanisa sana. Hizo dakika zikifika huwa inafanyika namna gani? Hata washiriki wakisema sisi tuna nafasi bwana, tunataka tuendelee haya mambo tu, anasema ni kuvunja utaratibu. Kwisha. Hii sabato tunaenda wapi? Masaa ya sabato hayajaisha. Mwalimu yupo, wanafunzi wapo, lakini kanuni inayotoka wapi? Huko juu iliyoandikwa kwenye kanuni kwamba lazima ibada kuu ianze saa ngapi, muombaji wampatie dakika, nyimbo dakika, yani kila kitu pale. Vile inafanyika Washington ndivyo ifanyike hata huku, kama vile Catholic inavyofanya. Dada White aliona kwamba ikiwekwa church manual itatuweka kufanana na makanisa yaliyofanya nini?
Anguka.
Yaliyoanguka. Lakini
Hivi robo ya lesson ikiisha, hiyo lesson mnaweza kuendelea kama ni tamu
hebu wajibu sana. Hiyo lesson kama ilikuja ikiwa tamu sana na maneno mazuri na robo yake imefanya nini?
na maneno mazuri.
Imeisha.
Mnaweza kuamua kwamba kanisa ili tulirudie tulisome tena.
Wapi?
Eh?
Ikiisha hiyo robo imeisha.
Na ikiisha inapelekwa wapi? Ikiisha inaisha.
Inatupwa, inaisha, wanaleta nyingine.
Na lingine watu ambao hawajui
Halafu hilo mnaamini ni neno
neno la Mungu. Soma Isaya 40 fungu la 8 inasemaje?
gani? Isaya, hebu nitajie, sijasikia vizuri, nilikuwa natafakari haya.
Isaya 40 fungu la 8 inasema namna gani?
40 fungu la 8 nasema majani yakauka
Majani yakauka
au ua la nyauka,
Kuwa
na ua na nyauka, neno la Mungu litasimama milele.
bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
neno.
Halina fashion, haina mambo ya kuexpire kwamba hili limemaliza muda wake. Neno Mungu alilolinena linadumu milele na nini, lakini lesson
Ina expire.
miezi 4 ni unatupa huko, unatupa huko, hiyo inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda.
Miezi mingapi
Unasoma miezi 4 unaenda
Hamuoni biashara pale, unalazimishwa kununua lingine.
unanunua.
Sio unapewa, unafanya nini? Unanunua. Unanunua kitu ambacho kinafanya nini? Kinapoteza muda miezi 3. Unanunua kinaisha, unanunua kinaisha. Halafu lingine ambalo huwa hamfikirii, Mungu kwa mipangilio yake ametupatia roho ya unabii. Si tumesoma hivyo vitu, hizo sehemu zote mbili, eti viwe katika familia ya kila nini, ya kila Mwadventista.
Kila Mwadventista
Vya vijana vipo, vya wahubiri vipo, vya familia vipo, yaani kila kitengo kwa mahitaji yote. Hivyo vinaachwa kando, tusipewe, tusisomewe, bali tunaletewa lesson ambayo inaandikwa, inatungwa na mtu ambaye yeye anakaa Amerika. Huko kwao hakuna vita, hakuna njaa, amekula mkate vizuri. Yeye ndiye anatunga mafungo ambayo Wakongo watasoma ambao wako kwenye vita miaka 30.
na Wakenya
Yeye ndiye anatunga kwamba hii itume duniani kote. Hayo mahitaji ya watu hawa, mwingine amelala njaa, mwingine mume wake amefanya nini? Amempiga, anahitaji neno la kumfariji. Wengine vijana wana mahitaji fulani fulani. Huyu mtu yeye kazi amepewa ili alipwe mshahara ni ya kuwa anatunga lesson ambazo Waadventista duniani wote watafanya nini?
anawekea fungu la kila asubuhi.
Mimi niliwahi kutembelea MSDA fulani. Sasa tukalala kwake, Asubuhi tulikuwa tumeongea maneno mengi mazuri. Asubuhi tukiwa tunajipanga devotion ambayo tutatoa, akasema pana, hapa nina lesson wametupangia. Lazima tuanze na hii ambayo wakuu wetu wamefanya nini? Wamepanga kama ndiyo isomwe kila asubuhi. Unaona kwamba kule kuweka watu upofu, halafu pale unakuta kuna story wale waliotembea ndani ya ndege, sijui kijana alikuwa na hiyo inafurahisha watu na inawaweka vizuri. Kule ni kuwapumbaza ili watu wasisome roho ya nini ya unabii, wasome testimonies, alafu wakichambua vile vinavyotuelekeza kwenye uwanja wa mitume na nini na manabii. Wanatuonyesha mahali wenzetu walianguka na mahali walikemewa na vile mambo yalivyokuwa, lakini lengo kuu la Biblia na roho ya unabii ilikuwa ni kutuleta na kutupeleka kwenye Biblia. Na tukifika hapo kwenye Biblia, Biblia inatuambia yaliyopita, yaliyoko na yale yatakayofanya nini, yatakayokuja. Labda nisome nikielekea mwisho, maana niliwaambia somo hili litakuwa fupi. Testimonies ya pili ya Kifaransa, nataka nisome 300 na nifikie hapa. Aha. 328 ni hawa ndugu watanisaidia kuona kwamba ni Kiingereza ni ngapi.
Hiyo ni ya tatu.
Hii ni ya French, ni nasoma ya pili. Aha. Lakini ni hiyo chapter niliyowaambia kwamba ni volume ya 5, Testimonies ya 5, somo linaanza 654. Subtopic inasema pas destiné d'apporter de nouvelles lumières. Nikisema
654 inaanza. Naanza 654.
Na mwisho wake
mwisho wa nini?
wa kwenye inafikia.
Oh, kwenye
Somo ya kwanza.
inaishia 691. Subtopic inasema shuhuda au testimonies hazijakuja kutupatia nuru mpya, n'apporte pas de nouvelles lumières. Mungu ameonya watu wake na kuwakosoa na kuwashauri kupitia shuhuda, testimonies, et frapper vos esprits par l'importance de la vérité contenue dans sa parole, na kuweza kupiga kupitia ukweli wake wa umilele. Les témoignages écrits ne sont pas destinés à apporter de nouvelles lumières. Shuhuda hazikuja kutuletea nuru mpya, mais aggraver d'une manière plus vivante dans le cœur les vérités déjà révélées.
Ni ukurasa wa 663. 63 kuelekea na 4.
663 Kiingereza. Yes, ni vizuri sana. Nataka nirudie hili neno, bali shuhuda zimeandikwa sio kwa kuleta nuru mpya, lakini ilikuwa kudumisha kwa jinsi ya umilele, d'une manière vivante, aggraver d'une manière plus vivante dans le cœur des vérités révélées. Ni ule ukweli uliofunuliwa kuweza kuingiza vizuri katika mawazo yetu. Unajua ya kwamba hapa wanatuambia kwamba maandiko ya Ellen White hayajaleta nuru mpya labda ya kuongezea Biblia, ni kufafanua ile iliyoelezwa, ile ambayo Mungu amepatia manabii ili iingie vizuri kwenye mawazo yetu. Hata walimu, kuna mwalimu ambaye anakufunza lakini anapotoa maelezo na fafanuzi, ule ukweli unaingia zaidi. Sio kwamba ameleta mambo mapya, lakini inaingia kabisa vizuri sana. Hata walimu waliotufunza shuleni, kuna mwalimu ambaye ana hiyo karama ya kuingiza kitu kinaingia vizuri. Anasema ndiyo maana ya kutuletea vitabu vya Dada White, ni ili tuelewe. Hatungeelewa mnyama ni nani, hivi vitabu visingekuja. Maana Biblia ilitoa kitu kama summary, kusema na mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnyama wa kutisha anayefanana kama simba, miguu yake ni kama chuma.
Unajua kama ni kama misamiati, lakini roho ya unabii inakwambia kwamba hii pembe ndogo, huyu mnyama wa nne ni utawala wa Rumi ulioanza mwaka huu, uliofanya haya na haya. Sio kwamba ni nuru mpya, lakini ni fafanuzi ambazo zinafanya mtu aelewe kuanzia moja hadi ya mwisho. Le devoir de l'homme envers Dieu, kutuonyesha majukumu yetu kwa Mungu na yale ya wenzetu. Hii yote imeonyeshwa katika neno la Mungu. Roho ya unabii na shuhuda vinakuja kuvikaza katika mawazo yetu. Ingia upande mwingine mahali wanasema mahali inaelekea ikisema, hebu nipafike vizuri. Le témoignage ne remplace pas la Bible. Rudi nyuma kidogo.
Ahubwo niho nari nakwise.
Anasema shuhuda hazichukui nafasi ya Biblia. Kama wana matengenezo hata sasa, nataka niwashauri kulingana na hili. Watu wengi wetu wanapoulizwa maswali wanakimbia kujibu wakitumia vitabu vya roho ya nini? Ya unabii na shuhuda. Kwa wale wasioamini inakuwa mtego. Kwa sababu kwanza hivyo vitabu hajafanya nini? Hajavijua, hajui maana yake. Ukimjibu na hivyo vitabu, naye alete kitabu kingine cha Katholiki huko nyuma ambacho si Biblia. Wewe na yeye vita itaishia wapi? Anakwambia wewe umeleta kitabu chako, hebu na mimi nilete changu huku. Kwa wale wasioamini ambao hawajajua nuru ya hivi vitabu, ni vizuri kuwajibu, kwa sababu wewe umeshajua ukweli. Wajibu kwanza ukianzia nini? Biblia. Kwa sababu ile akili umepewa kupitia hivyo vitabu, si uko nayo kichwani? Utawaelezea na itakuwa vizuri. Anasema ushuhuda hazijaenda pahali pa Biblia. Hapa anasema Frère R jette la confusion dans les esprits en cherchant à montrer que la lumière que Dieu a donnée dans le témoignage est une addition à la parole de Dieu. Anasema huyu ndugu analeta confusion ndani ya roho za watu kwa sababu alikuwa anaeleza kwamba vitabu vya shuhuda ni nyongeza ambayo Mungu aliongeza kwa Biblia. Sasa ikaletea watu mawazo mengine, sababu alikuwa anatoa maelezo vibaya. Ni mwalimu wa kutufanya tuelewe Biblia vizuri, lakini sio addition nyingine ya kwamba ni Biblia ya pili. Hapana. Chini anasema mais il présentait le sujet sous un faux jour. Alikuwa anaeleza visivyo. Dieu a jugé à propos d'agir ainsi pour attirer l'attention à son peuple sur la parole, en fait de lui en donner une intelligence plus claire. Kumbe Mungu alitoa hii nuru ili iturudishe kwenye Biblia tuweze kuthamini ukweli ulioandikwa ndani ya Biblia. Na kweli watu waliosoma vizuri hivi vitabu vimewafanya wapende Biblia zaidi, vimewafanya Biblia waielewe zaidi, waelewe Agano la Kale na Agano Jipya. Unajua wale ambao hawakujifunza hivi vitabu wana shida ambayo nataka nimalizie kwa hiyo. Wana shida gani? Wana shida, nataka nieleze kwa ufupi. Wana shida hii, wanaondoa mambo ambayo Mungu alisema yataendelea milele na wanaendeleza yale Mungu alisema yatakoma kwa kifo cha Yesu. Hiyo ni confusion kubwa kubwa zaidi. Kuna amri 10 za Mungu ambazo Mungu alisema kwamba zitaendelea hadi milele. Hizo wanasema ziliishia msalabani. Sasa kafara na Pasaka hii ya mwezi wa 4 wanaoifanya Easter, hayo mambo yote yalikuwa kivuli, na maandiko yanasema kwamba Yesu akifa yataishia wapi? Msalabani. Wanaiendeleza, kuendeleza iliyokwisha na kumaliza itakayoendelea. Tunaona kwamba ni confusion kubwa, kwa sababu hawana roho ya unabii ya kuwaweka macho wajue hiyo secret ambayo iko hapo. Ya pili tunaisoma kwa Great Controversy, inasema ya kwamba Pope Apostasy, ule ukengeufu ulianza kwa kufanya nini? Kwa kukubalia watu yale Mungu aliwakataza na kuwakataza yale Mungu aliwakubalia. Wamama, sijui kama tuko pamoja. Unaona vile shetani alifanya chenga. Na hili nataka mulielewe kwamba usiposoma roho ya unabii, usipoelewa vizuri Biblia, ukielezwa na hivyo vitabu usome vizuri, hiyo confusion ndiyo inafanya haya makanisa watu wajidanganye wanamtumikia Mungu. Pope alihalalisha vitu ambavyo Mungu alikataza. Kama gani? Hapo kuona kuolewa tutaenda step 2. Kuna vitu ambavyo Mungu alikataza. Si alikataza kuvuta sigara? Si huyu alitupatia ushuhuda asubuhi. Lakini Catholic ilihalalisha au haihalalisha? Kunywa pombe, kuvuta sigara si ajabu. Anaendelea na mambo yake.
Alafu mshiriki mzuri, alafu ni memba mzuri,
Ni mshiriki mzuri kabisa. Mungu aliikataza, lakini wao wakasema no problem, wakaihalalisha. Ile ambayo Mungu alikubali.
au anaikataza.
Sasa kama kuoa na kuolewa, Mungu akasema kila mwanamume awe na mke wake na kila mke awe na mume wake. Catholic ikasema hapana, mtu ambaye atakuwa father, sister, nani, deacon asioe na asiolewe. Sasa ile ambayo Mungu alikubali wakaikataza, Mungu aliyokataza wakafanya nini? Wakaihalalisha. Yale Mungu anasema kwamba itaendelea milele, wanasema iliishia msalabani. Ile ingeishia msalabani bado inafanya nini? Inaendelezwa. Kama hauna huyu mwalimu huwezi kujua, lakini tujue kuitumia vizuri. Watu wanaoileta kama kiboko, anakwambia mishahara mbona inaandikwa? Namwambia ndiyo imeandikwa kwenye vitabu vya shuhuda vinaandikwa, lakini ni wakati gani, ilikuwa mwaka gani, na ilikuwa matokeo gani? Ni katika hali ya ukengeufu wakati walitaka. Hiyo inaandikwa kwenye Selected Messages kitabu cha pili ya French ni 210. Ndugu atawaambia, dada wetu anasema mtu akitaka mshahara mkubwa apewe, anaweza akapewa, lakini akose uzima wa milele, ambayo ndiyo ya gharama na thamani kubwa, kwa sababu walikuwa na roho ya ubroka ile ya kufanya kazi na ulipwe. Akasema ndio wanaweza wakalipwa, lakini akasema ikiwa neno la Mungu ni kweli, haya mambo yatabadilika. Sasa wakati Mungu anayabadilisha, akirudisha kanisa kwenye msingi wa mitume, utaleta tena ile ya wakati wa makuhani, si wametufundisha hapa? Ulete mambo ya makuhani, ulete mambo ya Laodikia wakati walikuwa katika hali ya uvuguvugu, ndo uilete wakati wa matengenezo. Haiwezekani. Kila kitu ni kuweka kwa nafasi yake. Mungu atusaidie mchana wa leo tujue kutumia vizuri Biblia wakati wake. Hatuwezi tukaleta kafara leo, tulete mbuzi na kondoo alafu tusome Walawi. Sinaandikwa bado, lakini tufanye tuseme Benjamin anakuwa kuhani, tulete kondoo, tulete mbuzi, haiwezekani. Na inaandikwa kwenye Biblia, lakini ni kuitumia tukitumia wakati. Na roho ya unabii pamoja na shuhuda, tumeona kwamba hizo shuhuda ni za kweli, zinatusaidia, lakini tuzitumie vizuri kwa kujua ziliandikwa mwaka gani, zililenga mahali gani na watu gani. Kama kweli hiyo situation inajirudia, zaweza kutusaidia. Lakini katika vitabu hivyo vyote, Biblia, roho ya unabii, shuhuda, comparison, hizo zote tutafute humo ndani nuru inayotuelekeza kwenye uwanja wa mitume na nini na manabii. Maana Waefeso 2:20 inasema tumejengwa kwenye msingi wa mitume na nini na manabii. Mahali Yesu aliacha kanisa atalikuta hapo. Hebu sote wadogo kwa wakubwa tupiganie kuingia hapo kwenye uwanja huo. Upendo waliokuwa nao, uvumilivu, kusoma maandiko, kutobaguana, kuwa na roho ya kusaidia, kutafuta ukweli. Hayo yote Mungu ayaweke ndani yetu ili Yesu atakapokuja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho.
Kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.